Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa imefanya uchunguzi dhidi ya tuhuma zinazowahusu wafanyabiashara wa sukari nchini kwa kuficha bidhaa hiyo ili kusababisha upungufu katika soko na hivyo kuleta upungufu kwa jamii ya Watanzania wanaohitaji bidhaa hiyo kwa matumizi, jambo ambalo limesababisha kupanda kwa bei ya sukari. Moja kwa moja tujiunge na mwandishi wetu Faudhia Yusuf kwa taarifa zaidi.
TAKUKURU imeanza uchunguzi dhidi ya tuhuma hizi kwa kushirikiana na jeshi la polisi na tayari wanatembelea maghala ya mfanyabiashara Harun Daudi Zakaria ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa Al Naim yaliyoko Mbagala na Tabata, ambaye ni miongoni mwa wafanyabiashara wakubwa hapa nchini wa sukari na anayetuhumiwa kuficha bidhaa hii. Mnamo tarehe 5 mwezi wa 5 2016, timu ya uchunguzi ilitembelea maghala ya Tabata na kubaini uwepo wa sukari yenye jumla ya tani 4579.2 iliyonunuliwa toka kiwanda cha Kilombero Sugar Company. Kwa mujibu wa TAKUKURU, uchunguzi ulibaini kuwepo kwa njama za dhati za kutouza sukari kulikofanywa na mfanyabiashara huyo, kwani hata sehemu ya maghala iliyopo sukari hiyo hapakuwa na dalili za upatikanaji wa sukari. Na baada ya kufika Kitumbini, maafisa walibaini uwepo wa wananchi wengi waliokuwa wakihitaji bidhaa hiyo. Uchunguzi uliofanywa na TAKUKURU kwa kushirikiana na polisi umebaini uwepo wa mikakati ya dhati iliyokuwa ikifanywa kwa kununua sukari yote toka viwanda vya ndani na kisha kuhifadhi na kuuza bidhaa hiyo kidogo kidogo kwa wastani wa tani 250 kwa siku. Kuficha bidhaa ni kosa la uhujumu uchumi na ni kinyume cha aya ya 3 jedwali la kwanza sheria ya uhujumu uchumi sura ya 200 chapisho la mwaka 2002.
Sukari ni ya shida sana, umesikia? Sukari ni ya shida, tunaandika sukari 200, tunapewa sukari 10, tunatoka saa 12 tunarudi saa 10. Hebu niambie jamani, sukari ndio inasumbua.
Ipo sukari magodauni imejaa hivi, ndio maana unaona watu, hili ndio dampo kubwa, ndio maana sukari inapatikana kwa shida.
Sisi hapa tumekuja kukaa katika foleni ya sukari. Sukari hakuna. Sukari hapa ndo tumesikia kuna gari imekuja ndo tumekimbilia wote hapa. Mbona inapokuwa sukari inapokuwepo tulikuwa hatupati tabu kama hii?
Kwa branch yetu Magomeni branch. Magomeni hapa.
Hiyo semi trailer.
Semi hii inakwenda Kahama. Inakwenda mjini dukani Kitumbini Al Naim Shop. Sisi watoaji sana sukari.
Sasa hivi hamna stock ya kutosha.
Hamna kutosha.
Hii ikiisha hamna stock tena.
Hii kisha tuna tena. Kiwanda Kilombero wako katika maintenance. Season yao inaanza mwezi wa 7.
Na sukari tunamshukuru Mungu, huyu mzee anayo sukari lakini ni kidogo, anatoa kwa kadri anavyoweza, ni kidogo ipo lakini anatoa kidogo kidogo. Si kila mtu anayeingia hapa anakosa. Kweli Mungu yupo na tunapata kidogo kidogo. Ndio maana umeona umati wa watu ni wengi na hawezi kukidhi mahitaji ya Watanzania. Watu wanatoka mikoani, sukari haipatikani mikoa mingi, lakini mzee anayo, anatoa kidogo kidogo. Hawezi mtu anakuja anataka sukari 400, utaipata 400 wapi sukari kiasi wingi namna hiyo? Lakini mzee anatoa kidogo kidogo kwa kadri alivyonavyo.
TAKUKURU inatoa wito huo kwa wafanyabiashara wote wa sukari kuacha vitendo vya kuficha sukari, na vyombo vya uchunguzi vinafuatilia kote nchini, na yeyote atakayebainika kufanya uhujuma hizo atakabiliwa na mkondo wa sheria. Fauzia Yusuf, Channel 10.